ITV Breaking News.
Wilaya alikuwa tayari ametoka kwenye kata ya Matema kukagua miradi ya mbio za Mwenge, ambako kule kuna mradi wa maji kwenye kata ya Mababu, kuna mradi wa umoja wa vijana ambao wamewezeshwa na halmashauri kwenye kata ya Matema. Sasa akiwa anarudi, wananchi hao wenye hasira kali walikuwa wameshajiunganisha, wamepanga mawe barabarani kwenye barabara ya Kikusa Matema na kuzuia barabara. Gari ya usalama wa taifa ilikuwa mbele kwa ajili ya kureki njia ya mkuu wa wilaya, ndio walikuwa waathirika wa kwanza kwa kupigwa mawe na hatimaye walijiokoa, kwa sababu kwenye gari hiyo tulikuwa na mkuu wa gereza la Kyela, tulikuwa na kamanda wa TAKUKURU wa wilaya, kulikuwa na mkuu wa uhamiaji, kulikuwa na afisa usalama wa wilaya, kulikuwa na afisa usalama msaidizi wa wilaya ambaye ilikuwa ni dereva. Wote hao walinusurika kwa kutumia mbinu zao za kijeshi kwa kujiokoa, lakini hata hivyo namshukuru Mungu kwamba na wao hawakusababisha madhara kwa binadamu.
Hali za watu waliojeruhiwa katika tukio hilo zikoje hasa, mwenyekiti?
Ni kwamba mtu aliyepata jeraha kubwa mkono umevimba ni huyu afisa usalama msaidizi ambaye alikuwa ni dereva ndugu yetu Kasimu, lakini kwa asubuhi hii baada ya kutibiwa usiku anaendelea vizuri, ameamka vizuri. Lakini tuna afisa usalama wa wilaya ndugu Sadara, naye ameamka vizuri, amepata jeraha dogo tu la kwenye paji la uso, ameendelea vizuri. Tulikuwa nao kwenye kikao leo asubuhi. Tunamshukuru Mungu kwamba wote, mkuu wa wilaya mwenyewe na maafisa wake wote walinusurika kwenye tukio hilo la kihalifu.
Hadi kufikia sasa kuna mtu yeyote ambaye amekamatwa kutokana na tukio hilo?
Ni kwa tulipata baada ya mkuu wa mkoa kujulishwa, na mkuu wa mkoa alikuwa ameshaelekeza kwa kamanda wa polisi wa mkoa ili kuhakikisha kwamba watu wote ambaye wamevunja sheria hiyo na uvunjifu wa amani na kuharibu mali za serikali wachukuliwe hatua za kisheria. Na usiku kucha kumefanyika zoezi la kuwasaka na kuwabaini watu zaidi ya 45 wamekamatwa na wako pale mahabusu. Kinachofanyika sasa hivi ni uchujaji. Ni uchujaji, nani amehusika, nani hakuhusika. Na bahati nzuri jeshi la polisi ilikuwa lishachukua picha mapema, picha za wahusika zilikuwa zishachukuliwa.
Kwa hivyo magari yote ambayo yalikuwa kwenye msafara yameharibiwa.
Ndiyo, gari iliyoharibiwa sana ni gari ya usalama wa taifa, ndio iliharibiwa sana, haiwezi kufanya kazi hata ungeitaka kufanyia kazi sasa hivi. Lakini gari ya mkuu wa mkoa wa wilaya imeharibiwa kioo cha mbele.
Kuna taarifa kwamba waliiteka msafara huo na kisha wakaanza kushambulia magari hayo. Taarifa hizi zikoje hasa?
Cha kwanza waliteka magari kwa sababu walikuwa wameshazuia, wameshaweka kizuizi barabarani. Kwa maana yao walipanga mawe makubwa sana kwenye barabara ya lami ya Kikusa Matema ambayo imejengwa hivi karibuni kwa hela ya Kitanzania shilingi bilioni 95 na milioni 800, na shughuli za ujenzi zinaendelea. Na lilikuwa shambulio la makusudi kwa sababu gari zingine zote za abiria ziliruhusiwa kupita, lakini gari za mradi ambazo zinajenga mradi huo wa Kikusa Matema na zenyewe ziliruhusiwa kupita. Yaani wao walichokuwa wametarget ni kuzuia msafara wa mkuu wa wilaya pasipokuwa na sababu ya msingi.
Kwa mtazamo wako, nadhani ya kwamba sababu hiyo moja ambayo umeielezea imetosha watu hao kufanya uhalifu huo, ama kuna mambo mengine ambayo walikuwa na madukuduku katika wilaya hiyo ya Kyela?
Hapana, sababu ni hiyo, ni imani za kishirikina. Sababu kubwa ni imani za kishirikina, na nikuthibitishie ndugu mtangazaji kwamba Kyela sasa hivi kiwango cha mauaji ya kikatili kimekuwa juu sana. Hivi nazungumza siku nne nyuma pale Mkuyu, mtu mzima mzee mwenye umri zaidi ya 60 ameuliwa, amekutwa ndani, ameuliwa na kitu chenye ncha kali. Walikuta kisu pale pembeni akiwa amekufa. Lakini pia ni kwamba wiki mbili nyuma tumekuwa na mauaji tena maeneo ya Tenende. Yaani kila baada ya wiki mbili, mwezi mmoja, unakuta tukio la mauaji, vifo vile vya mashaka vile. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa sababu kubwa sana kwa Kyela, hata kwa tukio lile la jana, kwa sababu kuhusu serikali kuichukia, huwezi kuichukia serikali ambayo imekuwezesha wewe ambayo ulikuwa unashindwa kusafiri mahali kwa muda wa masaa machache ili upate huduma, na ulikuwa unatumia gharama nyingi kusafirisha mazao, gharama nyingi kwa ajili ya usafiri wa kawaida, magari ya abiria. Sasa hivi nauli imeshuka kutoka shilingi 6,000 kutoka Matema, ile picha ya Matema kwenda Kyela mjini. Sasa hivi watu wanalipa shilingi 1,500 kwa sababu serikali imeweza kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Lakini serikali hiyo hiyo pia imewezesha kujenga kituo cha afya kikubwa sana kwa tarafa yao ile, ambao wamepelekewa x-ray, wamepelekewa ultrasound, wamepelekewa majokofu kwa ajili ya kutunza maiti. Kwa hiyo shughuli zote kule za huduma kubwa kabisa zinafanyika kwenye ukanda wao. Kwa hiyo serikali imeendelea mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo swala la kusema watu wamechukia serikali, hapana, isipokuwa ni imani za kishirikina ambazo watu wamejengwa nazo.
Na kwa sasa tunavyozungumza hali ikoje?
Sasa hivi ni kwamba vijana ambao wanatakiwa kufanya mtihani wa darasa la saba hivi hivi karibuni wanaendelea na masomo yao pale shule ya msingi Mpunguti, lakini pia shughuli za kijamii zimeendelea, watu wengine wako mashambani, na usafiri kama kawaida unaendelea kwenye barabara yetu kubwa hii.
Mpya ya rami ya Kikusya Matema. Kwa hiyo hali imerejea, imekuwa shwari, lakini kwa umahiri wa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa, ambaye ameelekeza vyombo vyake vihakikishe kwamba hali ya amani na utulivu inarejea.
Asante sana kwa taarifa hiyo na poleni kwa tukio hilo.
Asante sana kurudisha kwa Rengwa.
Ndio Emmanuel Lengwa.
Hayo ndiyo yaliyojiri hapa wilayani Kyela mkoani Mbeya, lakini ikumbuke kwamba sasa hivi serikali ya halmashauri ipo katika maandalizi ya kufanyika kwa mtihani wa darasa la saba, lakini vile vile Mwenge wa Uhuru unatarajiwa kupita katika maeneo haya ambayo yametokea vurugu, ambapo nimezungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, amewataka wananchi kuwa watulivu na kwamba muda si mrefu amani itarejea ili matukio haya yafanyike kwa amani na utulivu.